Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Hijab, kipindi kinachozungumzia masuala ya mwanamke. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia ni vipi mwanamke ataipokea Ramadhan na ni vipi ataipatiliza ibada yake bila kupoteza wakati mwingi kwa mambo yasiyo na muhimu, haswa wakati huu wa Ramadhan. Nafikiri nitampa usukani Naima ili atuelezee mada ya leo ni ipi.
Naam, leo tutazungumzia kuhusu vitu zinazompata mwanamke katika Ramadhan, vitu ambavyo zinamfanya asifanye ibada yake. Na kati ya vitu hizo ni hadathi. Je, hadathi ni nini? Hadathi ina aina ngapi? Na kati ya hadathi tutazungumzia leo ni haidh. Je, ustadh, tukianzia kwako, hadathi ni nini?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tumomba Mola subhanahu wa ta'ala atutakabalie ibada yetu ya saum na atujalie katika wale ambao kwamba ni wenye kupatiliza mwezi mtukufu wa Ramadhan katika sampuli mbalimbali za ibada, na ajalilie dada zetu, mama zetu, akhawati zetu, banati zetu majumbani wawe na nasib ama fungu kubwa katika baraka na rahma na nafha za Ramadhan. Katika mambo ambayo kwamba yanampata mwanamke katika Ramadhan na yanakuwa ni hasa kwake yeye, na ndio madhumuni na kusudio la kipindi kama hichi ni hadath. Hadath wanazuoni wanaifasiri, wanaipambanua mara mbili au mara tatu. Wanaofanya mara mbili wanafanya kuangalia kitu kinachozuia hadathi, yani kitu gani ambacho kwamba mtu akiwa na hadathi huzuilika nacho. Wanasema hadath ni hadathi ndogo na hadathi kubwa. Hadathi ndogo ni yenye inayomfanya mtu asifanye vitu ila awe na udhu, yani ni kitu kinachomwajibisha mtu kuwa na udhu. Ni hadathi ndogo, ni kitu kinamfanya mtu lazima apate udhu, maanake ni jambo maanawi, hatuwezi kulifafanua ni 1 2 3. Kwa hivyo ni mpaka tueleze ni vitu gani vinavyomlazimisha mtu apate udhu.
Udhu.
Yani mtu akiwa na hadathi ndogo hawezi kufanya mambo fulani mpaka awe na nini, mpaka aiondoe ile hadathi ndogo, kwa lugha nyingine, nayo iondolewa kwa udhu.
Na udhu.
Na hadathi kubwa ambayo kwamba inakusanya masala ya janaba na haidh na nifas na mengineyo. Hadathi ndogo humzuia mtu kufanya swala, tawaf, kubeba mswahafu na kuugusa. Mambo mangapi?
Manne.
Manne. Mtu akiwa na hadathi ndogo, hadathi ndogo ni mambo ambayo yamlazimisha mtu kuwa na udhu, na ili ueleze mambo hayo ni mambo matano. Kila kinachotoka kwenye tupuzu mbili, kupotewa na fahamu, kumgusa mwanamke ambaye kwamba si wa halali, kugusa sehemu za siri, ni hizo nne. Kwa hivyo mtu akipatikana na moja katika hii, huwa udhu wake umetenguka, na udhu wake ukishatenguka hawezi kufanya mambo sampuli nne, nao ni kuswali. Udhu ukishatenguka ndo hadathi ndogo hiyo. Huwezi kuswali, huwezi kutufu, kufanya tawafu kwenye Alkaaba, na huwezi kubeba mswahafu, na huwezi kuugusa. Mambo mawili tofauti haya, kuna kubeba mswahafu na kuna kuugusa.
Na kuuguza.
Kwa nini mambo mawili tofauti? Kwa sababu wanazuoni hupambanua baina ya, mfano mtu umebeba mswahafu ndani ya begi, begi lile mna mswahafu ndani yake na mna vitu vingine. Je, yafaa kubeba? Ni masala tofauti. Wanazuoni kwambia ikiwa vitu vilivyokuwa ndani ya begi mathalan, ikiwa umekusudia kubeba lile begi hukukusudia kubeba mswahafu, inafaa, au ukiwa umekusudia zote mbili, wa hakadha, na yani kuna details zaidi, na sio malengo ya kipindi chetu. Hiyo ni hadathi ndogo,
Ustadh, kidogo. Na msahafu kwa translation.
ndio nasema ni tafsiri, ni mambo ambayo kwamba ni details. Mfano mswahafu uliokuwa na translation, unasema wanazuoni yaangaliwe, yani translation sawa ni translation ya Kizungu, sawa ni tafsiri ya Qur'ani. Unaweza kupata mfano tafsiri ya Ibn Kathir, mfano. Kwa hivyo, je, ile tafsiri ni nyingi kuliko Qur'ani ama ni kidogo? Sababu kuna misahafu mingine utaona kwa hamish tunasema side, pale kwa upande kuna tafsiri ya vilma viwili vitatu words, hiyo Mutlaqan haingii katika tafsiri.
Kidogo kidogo.
Hiyo huwezi kubeba wala kushika. Lakini ikiwa ni tafsiri kubwa na tafsiri ndio nyingi kuliko Qur'ani, ukikusudia kubeba tafsiri unaruhusiwa kubeba. Tamam. Lakini ikiwa tafsiri ni less than Qur'an, huwezi kubeba. Kwa hivyo hiyo ni hadathi ndogo.
Subiri ustadh, hapo kuibeba, kuishika, sasa huruhusiwi kuigusa wala kuishika, right?
Yeah.
But if umeona mashaf iko mahali where it's not supposed to be, sasa and you have to, unafaa kuushika, utafanya vipi?
Point nzuri sana. Ni lazima.
Ni lazima
Mfano msahafu wachomeka, mfano msahafu waanguka kwenye sehemu, yani kuogopea kupotea utukufu wa ile msahafu, unawajibika kushika ule msahafu kwa ajili ya dharura. Wadharuratu, hii ni qaida, ni rule katika Uislamu kwamba ad-darurat tubihu al-mahdhurat, mambo ya dharura hufanya halali mambo ya haramu, mambo kumekatazwa kuyafanya, lakini wakati wa dharura huwa wafaa kufanya. Kama mfano wewe una njaa na huna budi, kuna chakula cha haramu na hakuna chengine, kuna mbwa, kuna khinzir, msemaje khinzir, nguruwe, wama ila dhalika, kitu ambacho ni haramu kwa wewe kula, lakini hakuna chengine chakula na dharura, usipokula utakufa. Ndio maana dharura, usipokula utakufa, utaangamia. Basi utaruhusiwa kutukua kwa kadri ya dharura. Unafahamu? Yani sio ndo umepatiliza kula nguruwe wote, la, kwa kadri ya kuzuia wewe kutokufa. Na kadhalika kushika ule mswahafu, utashika ama utaupokea kwa kadri ya kuiondoa katika sehemu ya hatari ama sehemu ya kupoteza utukufu wake. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana. Kisha sasa tunapanda kwenye hadathi kubwa. Hadathi kubwa ni aina mbili, ndio maana tukasema hadathi zinaweza kuwa maana tatu: hadathi ndogo, hadathi katikati, hadathi kubwa. Au waweza kusema ni hadathi ndogo na hadathi kubwa, lakini ile kubwa nayo ukaipambanua mara mbili. Hadathi kubwa wanazuoni wanasema ni kile ambacho kwamba kinalazimisha mtu kuoga. Kwa hivyo wakitofautisha, wakisema ni hadathi ndogo na hadathi kubwa, ina maana ndogo huwajibisha mtu kufanyaje? Kutawadha. Kubwa huwajibisha mtu kufanyaje? Kuoga.
Kuoga.
Yani hawezi kufanya mambo fulani mpaka aoge. Sasa huku katika haya yanayowajibisha kuoga ni sampuli aina mbili. Tupo. Sampuli hizi aina mbili ni kwamba moja yamfanya mtu asifanye mambo less than the other. The other one inamkataza mtu mambo mengi kuliko hii moja. Kwa ya kwanza ni janaba, kuoga jasho la wajibu, ndio maana janaba. Kuoga josho ama jasho,
Joshua.
whatever, kuoga kwa ajili ya wajibu, yani kwamba ni lazima uoge. Kiswahili si lugha chetu, nasema hivyo.
Yes.
Kuoga ambao kwamba ni kwako ni wajibu kwako wewe kuoga ni janaba. Hii janaba ni kuoga kwa wajibu, na janaba huwajibishwa kwa mambo mengi. Mawili ni mtu kutokwa na manii na kumwendea ahli yake, ama kumwendea kuingiza kitu kwa kitu. Allahumma salli ala Muhammad. Mtu akiwa na janaba, yale manne yaliyopita tumesema ni kuswali, kutawafu, kubeba msahafu na kuushika, huongezewa mawili mengine huwa kwake ni haramu tena kuyafanya, nayo ni kukaa msikitini na kusoma Qur'ani kwa ajili ya kusoma Qur'an.
kusoma Quran kwa ajili ya kusoma Quran.
Na hapa ni swali muhimu ambalo kwamba yani nasubiri kwenu muulize, nayo ni mtu akiwa asoma Qur'ani si kwa ajili ya kusoma Qur'ani, je, itafaa?
Hata sijakuelewa ustadhi.
Hapo kwa ajili ya kusoma Quran.
Kusoma Quran kwa ajili ya kusoma Quran.
Ili unielewe, je, mtu aweza kusoma Qur'an kwa ajili ya kutosoma Qur'an?
Kusoma Quran kama dua au
Ya, kusoma aya katika Qur'ani kama dua. Mfano, Rabbana atina fid dunya hasanatan, ni aya katika Qur'an.
na ile kujikinga. Ni aya.
Sasa pale unapoisoma kwa ajili ya kama unasoma Qur'ani, yani kutaka thawabu za kusoma Qur'ani tu, na pale unaposoma kwa ajili ni dua, Ama pale unaposoma kwa ajili ni uradi, ni dhikri ya Mola. Mtume ametufundisha sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu asubuhi na mchana asome Ikhlas na muawidhataini, qul huwallahu ahad, rabbil falaq, rabbin nas. Ni dhikri, ni uradi za mhifadhi yule mtu. Kuna tofauti ya mtu kusoma Qur'ani kwa ajili ya Qur'ani, kwa ajili ya kusoma Qur'ani, na kusoma Qur'ani kwa ajili ni auradi ama ni dhikri ama ni dua ama ni mawaidha na mengineyo katika malengo mengine kando na kusoma Qur'ani kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Nadhani imekuwa wazi. Kwa hivyo huyu wa janaba mambo mawili kwake yanaongezeka juu ya yale manne. Tumesema ni tawaf, sala na tawaf, na kugusa mswahafu na kubeba mswahafu na kukaa msikitini. Ina maana mtu ana janaba hafai kukaa msikitini. Mtu ana janaba pia hafai kusoma Qur'an. Mimi ni hafidh ustadh, sitaki kushika mswahafu, naweza kusoma Qur'ani na janaba? La, huwezi. Ikiwa utasoma Qur'ani kwa ajili ya kusoma.
Ustadh, tukizungumzia kuhusu msikitini, tunazungumzia ndani ya msikiti ama hata environment yake hapo karibu, hata unaweza kaa kwa mlango, kwa stairs, iko sawa?
Kila kinachofungamana na msikiti pale karibu na msikiti hufai kukaa msikitini. Tamam. Kisha tunaingia kwa ambaye ndo makusudio yetu, huyu naye ni hii hadath al-akbar, ni yule ambaye kwamba anakuwa ametokwa na damu, sawa ni haidh, sawa ni nifas, sawa ni haidh, sawa ni nifas. Huyu kando na yale sita anaongezewa mambo mengine manne ambapo kwamba hawezi kuyafanya. Nao ni kupita msikitini,
Kupita tu pale kwa gate, kupita.
sio kwa gate, kupita msikiti.
Oh. Okay.
Katikati.
Kupita msikitini, maana ya kupita ni kwamba umeingia na mlango kutoka mlango wa pili. Tamam. Yani kwa yule alikuwa na janaba aweza pita msikitini, lakini alikuwa na haidh hawezi pita msikitini pindi atapokuwa yuogopa kuchafua msikiti, in khafat talwith. Lakini in aminat, mfano kwa sasa kuna maendeleo, mtu anaweza kuwa na hali kwamba aweza pita msikitini na si ni bora kutopita isipokuwa kwa dharura.
Asichafue.
Lakini ikiwa haogopa kuchafua, basi ni haramu kwake kufanyaje? Kupita msikitini na kufunga. Jambo la pili, kufunga na kuangusha talaka, yani kumwacha, kupeana talaka ni haramu kwa yule mume kupeana talaka kwa mke akiwa katika hali ya haidh ama nifas. Na ya mwisho ni kumwendea mke wake, yani kufanyia istimtaa sehemu za siri.
Naam, Ustadh, hapo kwa kumpea talaka inauwiana vipi talaka na damu ya hedhi?
Inaolewana sana tena, nayo ni kwamba ndo hapa utakaotambue kwamba dini yetu imemhifadhi mwanamke kwa kiwango kikubwa sana, na nadhani baadaye kidogo sisi tutakwenda kwenye mapumziko, na sitaki haya mazungumzo yaingie kwenye mapumziko. Nataka yaanze baada ya mapumziko. Kwa hivyo hata tupumzike, kisha tuanze kuyaeleza haya.
No. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, na tukirudia pale tulipoachia, haidh yahusiana vipi na talaka? Najua hata wewe hapo nyumbani unauliza hilo swali, haidh na talaka wapi na wapi? Nifas na talaka. Ustadh, nifas ingia, nifas na talaka wapi na wapi? Lakini msende mbali, ustadh atapata kutupa hilo jibu. Ha, ustadh, tuendelee. Haidh na talaka.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Haidh na talaka zahusiana vipi? Zahusiana sana, kwa sababu yule anayewachwa hukaa tahara tatu, tusema Kiswahili. Tamam. Na tahara hufungamana na haidh. Wengine wanasema maana ya tahara ni yani thalathata quru, walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Quru maanahu, wanazuoni wengine wanasema ni tahara, wengine wanasema ni maana ya maana ni haidh. Kwa hivyo haidh ina mafungamano makubwa na talaka, kwa maana yule mwanamke akiatwa hukaa tahara tatu.
Tatu.
Leo hii akiwachwa ndani ya haidh, ina maana kile kipindi cha yeye mpaka kutahirika hakitahesabika tahara. Ina maana amepata muda mwingi kukaa katika haidh, ambapo kwamba Alikuwa aweza kukaa muda mchache, na hii katika fiqhi wanaiita kwamba ni talaq bid'i. Talaka, kuna talaq sunni na talaq bid'i. Talaq sunni yenye kupendekeza ni kumwacha mke katika tahara ambayo kwamba hujamwendea, tofauti na kama umemwendea. Talaq bid'i ni kumwacha katika haidhi ama katika talaka, katika tahara ambayo kwamba umemwendea, kwa sababu unamuudhi yule mwanamke kwa kumkalisha kiwango kirefu zaidi ambapo ulikuwa unaweza kumweka kiwango kifupi, nacho ni kumwacha katika tahara ambayo kwamba hujamwendea. Kwa hivyo katika mambo manne ambayo kwamba tumesema nayo ni kupita msikitini ikiwa anaogopa kuchafua, ni kufunga, kumwacha mwanamke, kumpa talaka mwanamke kando akiwa amejiachisha. Amejiachisha ni yeye mwenyewe ajitakia madhara, maanake sheria imempendelea na ikamhifadhi na ikajaribu kumtetea, lakini mwenyewe ametaka kuachwa. Sasa ni yake yeye mwenyewe amejitagulia. Kumwacha talaka. Ya mwisho ni kumwendea mwanamke. Kwa hivyo ni haram. Mambo haya manne, ongeza na yale manne ya mwanzo na mawili, yatakuwa ni ngapi? 10. Tuweze kusardi zote 10, kusardi yani kuzitaja zote 10. Manne ya kwanza swala, tawaf, kugusa msahafu na kubeba.
Kusoma Qur'an, kubeba msahafu.
Manne. Ukiwa na janaba unaongeza kukaa msikitini na kusoma Qur'ani kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Ukawa na hedhi, ina maana haya yote sita utaongeza na kupita msikitini ikiwa unaogopa kuchafua, kufunga, kumwacha, kumpa talaka na kumwendea na kufanya tendo la ndoa kwa Kiswahili.
Sita.
Kwa hivyo linalotuhusu hapa sisi ni lipi? So, manake mwanamke akiwa katika haidh hafai kufanyaje? Je, akiwa katika janaba?
Kufunga.
Swali, atafunga? Hata itabidi ameoga kisha ndo afunge.
Nauliza nini? Aha.
Anaweza kufunga alafu akaoga.
Swali. Hivyo majibu yamekuja kutoka kwenu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Alafu ustadh, hata hiyo ya kuoga I think inaingilia pia katika haidh.
Ndio sasa kabla ya haidh. Katika haidh inaweza kuwa na shubha zaidi kuliko hapa. Lakini hapa hili lawahusu wanaume na lawahusu wanawake. Umelala ukaamka na janaba. Umelala usiku, ulitarajia utaamka daku ule uoge, lakini hukuamka, ukaamka saa 3. Ina maana umeamka na janaba. Waweza funga ama huwezi funga?
Utafunga?
Kwa hivyo janaba haivunji somo.
No, kama imetokea ndani ya Ramadhan I think ndio inavunja saumu.
Jamil. Kwa hivyo ina maana, kwa nini nimeuliza hivyo? Kwa sababu tushasema yale yanayozuia janaba nini? Ni kukaa msikitini na kusoma Qur'ani. Haizuii kufunga.
Kufunga.
Mwanamume ama mwanamke umeamka asubuhi mchana katika mchana wa Ramadhani na hali ya kwamba kuna janaba, au umelala ndani ya mchana wa Ramadhani, mathalan umelala saa 7, lakini ukapata kitu ama ukatoka na manii ambayo kwamba ikakulazimisha wewe ufanyeje?
Ufungue.
Uoge, sio ufungue, kwa sababu ukiwa umelala na ukatoka na manii bila ya wewe kuyatafuta, haivunji saumu yako.
Kufanya makusudi.
Kufanya makusudi ni yaitwa kutafuta, kutoa manii.
Kwa hiyo ngoja, umeamka hujaoga, utafunga? Utatoa kibaba?
La,
Utafunga tu, hakuna hukumu.
ukiwa umeamka umetokwa na manii, sio umetoa manii. Sijui inafahamika. Yani umelala, umeota, umetokwa na manii, umeamka wewe umechafua kitanda, kwa hivyo utawajibika kuoga peke yake, saumu yako iko pale pale. Nadhani hii itakuwa imewafaa wanaume zaidi kuliko kina dada.
Wanawake.
Kwa hivyo mwanamke akiwa katika haidh hafai kufanyaje? Kufunga. Naam.
Haya, ustadh, tukirudia hilo swali nilikuuliza, weza kuwa haidhi yako imekwisha, ukasema umejipa ile wakati, so umefunga but hujajitwahirisha, hukumu yake?
Swali muhimu kwa sababu mfano haidhi imekatika usiku, umeishiwa na haidhi saa 7, saa 8, saa 5, umeshughulika hukupata nafasi ya kuoga, ukaingiliwa na mchana wa Ramadhani. Utafunga ikiwa umetia nia. Maanake sisi kwetu madhhabi ya Imam Shafi ni kwamba kila saumu yafaa ulaze nia yake, utie nia kabla ya wakati wa saum kuingia, yani kabla ya tuluu alfajr as-sadiq, ile wakati wa saumu kuingia. Kwa hivyo wakati wa imsak, kama ikiwa umetia nia utakuwa unaweza kufunga. Lakini baadhi ya wanazuoni wanalazimisha, yani kando na madhhabi ya Imam Shafi wanalazimisha kuoga mtu kisha ndio afunge. Kwa hivyo kwetu sisi ni sunna, ni muhimu uharakishe uoge ndio ufanyeje, utie nia ufunge. Lakini haukuwahi, umeingiwa, umebakia wakati mdogo, hutowahi kuoga, tia nia ufunge, tia nia lakini kabla ya wakati wa imsak, kwa sababu sisi kwetu ni nia, lazima kila usiku ulale na nia ya kuamka kufunga saumu ya wajibu ya Ramadhan.
Iwapo umefunga siku nzima, kisha umeenda chooni umeona imetoka, utahesabu kama umefunga au itakuwa siku imeenda hivyo because you're not sure imetoka saa ngapi?
Swali liko hapa.
Na mwaka umeiona baada maghrib, tuseme kumeadhiniwa, we unajua umefungulia, alafu sasa ukaenda chooni, haya.
Yeah, immediately tu.
Allahumma salli ala Muhammad. Swali hili na hili kidogo ni tofauti. Yani hili lako kwanza nataka niulize, umeona yani tayari ulikuwa kwenye haidhi kabla ya jana ama ndo imetokezea tu? Kwa hivyo imekutokezea kabla ya magharibi lako wewe, imekutokezea kabla ya magharibi, ni mchana, katika mchana wa Ramadhani. Kwa hivyo hiyo inaitwa ni masala ya turuul mani'i na zawalul mani'i katika fiqh, kuzuka kizuizi na kuondoka kizuizi. Tupo kuzuka kizuizi na kuondoka kizuizi.
Kizuizi.
Wewe kinachokuzuia wewe kufunga ni nini? Ni haidh mathalan.
Hai.
Kwa hivyo imezuka ile haidhi katika mchana wa Ramadhani, sawa, karibu na maghrib, mwanzo mchana wa ila dhalika, ni bora kwako wewe kujizuia kutokula mpaka itwaje maghribi ingie, kwa sababu yaweza kuwa si haidhi, kwa sababu yaweza kuwa si haidhi. Lakini ikiwa ni haidhi, saumu ile utailipa. Waweza kula ukalipa, lakini bora usile uhakikishe kwamba ni haidhi si haidhi. Tamam. Lakini ukiwa umekula utalipa, hakuna kibaba kenye utatoa. Sijui nadhani nimeeleweka.
Yeah.
Okay. Na hili la kwamba ni baada ya magharibi umeona. Sasa hiyo ni masala ya rudi kwenu nyinyi wenyewe kwamba unajua al-yaqini la yazulu bishak, wanazuoni wanasema yaqini haiondolewi na shaka. Yaqini haiondolewi na nini? Na shaka.
Shaka.
Wewe una shaka kwamba hii imetoka baada au kabla, na wewe wajua nafsi yako zaidi ni shaka ama ni zako mwenyewe kwamba wataka kutafuta shaka. Lakini kama una yaqini, mimi najua kwamba mimi nikiwa hizi damu naiona sahihi, huwa ni hakika mimi imetoka kabla ya masaa. Kwa hivyo kama imetoka kabla ya masaa ya maghrib itakuwa ni Ramadhani, saumu yako imevunjika. Lakini kama ni yaqini imetoka baada ya maghrib, saumu yako ipo. Maana ya yaqini la yazulu bishak ni kwamba mfano wewe, yani ile yaqini yako mwanzo ni kwamba una tahara. Yaqini yako mwanzo kwamba una nini?
Na tahara.
Tahara. Shaka imezuka kwamba huna tahara, kwa hivyo utabaki na yaqini. Na yaqini yako mwanzo kwamba wewe mathalan hauna tahara, shaka imezuka kwamba una tahara, utabaki na yaqini. Na hii itakuwa wazi zaidi katika masala mathalan ya udhu. Wewe umetawadha hakika wakati wa dhuhuri, umtawadhi ukamaliza udhu wako, kisha katika pita pita zako ukawa na shaka, nimegusa mwanamke ama sijagusa? Kama ni mwanamke amegusa mwanamume ama sijaguswa, nimetokwa na upepo ama sijatokwa na upepo, ni shaka. Utabaki na ile yaqini. Yaqini ni hakika, nadhani yaqini ndio hivyo Kiswahili yaqini. Kwa hivyo utabaki na ile yaqini. Una yaqini kama mimi udhu wangu ulitenguka mathalan, na yaqini mimi nimegusa mwanamume ama udhu wangu umetanguka kwa njia yote ya kutenguka. Kisha ukawa na shaka, bwana mimi nilitawadhi nilipoingia chooni ama sikutawadhi. Utabaki na yaqini. Utabaki na nini?
Okay.
Na hii ni rule ina Endelea katika ahkam za sharia. Al-yaqin la yazul bishak au la yuzal bishak.
Naam, Ustadh, kuna wakati huo umeshamaliza hedhi kisha ukaoga, ni mchana wa Ramadhan bado haijaisha. Sasa ukaoga, utaendelea kufunga ama you can still?
Ndo yale masala tukasema zawalul mani' na turuul mani', kuzuka kizuizi na kuondoka kizuizi. Ile la kwanza ilikuwa kuzuka, hili sasa kizuizi kimefanyaje?
Kimeondoka,
Kimeondoka. Unapendekezwa kufanyaje? Kufanya imsak mpaka mchana wa Ramadhani uishe, tamam. Lakini ile siku utaili kwa sababu haujaanza kufunga kuanzia mwanzo.
utailipa. Inapendekezwa, si wajibu.
Naam, ninavyokumbuka mimi, Allahu a'lam.
Okay, ha. Okay. Alafu ustadh, kuna uchafu baada ya kujitwahirisha. Itakuwa mwanamke ashajitwahirisha kisha baadaye ashafunga, alafu ameona uchafu, hukumu yake. Alafu
Amejitahirisha usiku mathalan, akatia nia akaanza kufunga, kisha
alafu akaona uchafu. Alafu pia italingana uchafu labda rangi. Utatuelezea pia ndo tupate kujua ni ipi.
Ina I think 5 za damu rangi.
You think that's, hiyo ni kwenu nyinyi, mimi sina hakika nazo.
Okay, zile zimetajwa katika dini ya ziko aina kadhaa, karibu 6 5 yeah.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wasallam. Swala lako la kwanza, kando na masala, sisi kwetu sisi madhhabu ya Shafi'i, hizi rangi zote zitofautiane, sijui grey, yellow, red, zetu sisi kando, ikiwa si yani umepeleka kitambara ikatoka ni cheupe, umetahirika, si cheupe bado hujatahirika. Kwa hivyo ukiwa umetahirika usiku, ukaoga, ukatia nia, ukaanza kufunga ndani ya mchana wa Ramadhan, ukaona uchafu, hapa tunarudi katika masala ya aqallul haidhi na aktharul haidhi, uchache wa haidhi na wingi wa haidhi. Uchache wa haidhi ni yaumun wa laila, ni siku na usiku wake, 24/7, 24 hours. So, 27 ni wiki au
Continuous.
ni continuously yake 24 hours. Kwa hivyo uchache wa hedhi ni 24 hours, lakini in addition, yani ukakusanya katika kipindi, kwa mfano umepata jisaa ikapungua, ikasimama, ikapata mkusanyiko wa 24 hours. Na wingi wa hedhi ni siku 15, siku 15 ayami bilayalihinna, pamoja na usiku zake.
15.
Kwa hivyo siku 15. Ikiwa wewe ile hedhi yako ilikuwa imepita siku 15, ilikuwa imepita siku 15, ukatahirika, ukafunga, ukaona uchafu, ile itakuwa ni damu fasad, itakuwa ni damu chafu, haizuii kwako wewe kufanyaje,
Kufunga.
saumu yako iko sawa. Lakini ikiwa kati ya zile siku itakuwa bado wewe uko katika hedhi.
Ndani ya siku 15. Haidha.
Na ni tamam, na bora katika hali kama hiyo inayotakikana kwake yeye kwanza ni kufanyaje? Kujizuia, asifungue saumu yake mpaka ahakikishe yuko katika hali gani. Kwa hivyo tumesema ikiwa ni zaidi, yani siku za hedhi aktharuha zaidi ya siku 15 akatahirika kisha akaona ile damu, itakuwa ni damu ya damu fasad, damu mbaya ama damu chafu utakavyoita. Lakini ikiwa ni katika zile siku 15 basi itakuwa bado katika hedhi yake.
Okay.
Na mtu kama huyo afwan, na mtu kama huyo yani tutaingia anafika kwenye hali ya istihadha.
Na
Kwa hivyo huyo naye ni mlango mpana mwingine.
mwingine itabidi tumezungumzia istihadha ustadh kidogo tukirudi.
Allahumma salli ala Muhammad. Marhaba.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, kama ndio unaungana nasi, kipindi ni Hijab na mada ya leo ni hedhi. Naam Ustadh, kuna wanawake wengine hutumia madawa ili kusitisha ile hedhi Ili kupatiliza kufunga mwezi mzima wa Ramadhan. Je, kuna hukumu kwa wanawake kama hawa?
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kutumia dawa kwa ajili ya kufunga Ramadhani nzima, hapa kuna maswali mawili katika swali moja. Je, kutumia dawa kuzuia hedhi yafaa ama haifai? Hili mutarudi kwa madaktari, yani ashabul fan, wenye fani hii, nao ni kwamba je, dawa kama hizo zaleta madhara ama hazileti madhara? Ikiwa zaleta madhara basi hazifai, kwa sababu Mtume asema sallallahu alaihi wa sallam, la dharara wala dhirara, haifai mtu kujidhuru nafsi yake. Na ikiwa haina madhara basi itakuwa ni mubah, ni halal, ni jaiz, yafaa kufanya. Kwa hivyo ikiwa ni mubah, je, mwanamke aweza kutumia ili afunge mwezi mtukufu Ramadhani wote? Aweza kutumia, lakini bora kutotumia, abaki katika maumbile alomuumba nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huwa amrun katabahu Allahu ala banati Adama. Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam kwamba hili ni jambo ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaandikia banati wa Adam. Kwa hivyo ni jambo la kimaumbile, ni jambo ndani yake mna afia kwa wanawake, yani sio upande wa kwamba apata tabu anyima mambo fulani tu, la, bali ni jambo ambalo kwamba ni lamsaidia yeye mwanamke katika afya yake, abaki katika hali aliyoumbwa nao Mola Subhanahu wa Ta'ala, amwabudu Mola kama vile Mola alivyomuumba kwa hali ile ile. Ikifika wakati wa hedhi azuie kufunga taabudan lillah. Tofauti ya ibada, waweza kufanya ibada kwa ajili ya ibada, naweza kuacha kufanya kitu ikawa ni ibada, kuacha kwako kufanya ile ibada, kuacha kuifanya ile ibada ni ibada. Tupo, kuacha kufanya ile ibada ni ibada. Niliposema tupo namkumbuka Sheikh rafiki yetu Said Azuddin, mupo. Kwa hivyo kuacha kufanya ibada ni ibada katika ahwal. Mfano wake ni kwamba kuacha kufunga kwa mwanamke wakati wa hedhi, kule kuacha kwake ni ibada kwa sababu amemsikiza Mola Subhanahu wa Ta'ala makatazo yake. Ma atakum ar-rasulu wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Mola asema kwamba kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaletea, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaletea, kitukueni, kitendeeni kazi amri zake Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kile alichowakataza katazikeni. Kule kukatazika ni ibada. Kwa hivyo kwamba wewe umewacha kufunga kwa sababu uko katika hali wa udhuru wa kisheria, kwa sababu Mola kakukataza kufunga, umewacha kufunga kwa sababu Mola kakukataza kufunga, ni ibada tayari tosha. Tamam. Kule kuacha mume kumpa talaka mke wake katika hali ya hedhi ni ibada, amemtii Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo bora aweza kufanya, lakini bora kwake yeye zaidi ni kufanyaje? Kutotumia, aende kama vile Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba.
Ustad, tukianzia tuliongea kuhusu kuoga, lakini hatukuzungumzia mtu yoga vipi, especially kuna wale labda madada zetu wameslimu recently, mtu yoga yojitahirisha vipi?
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tumesema kwamba katika mambo yanayowajibisha kuoga ni mingi, lakini je, ni nguzo zipi za kuoga? Nguzo za kuoga ni mbili: kutia nia na kufikisha maji katika kila kipande cha kiwiliwili cha mwanadamu. Tupo, atie nia, nawaitu alghusla au nawaitu rafa alhadathi alakbari. Si lazima kusema ni atie nia moyoni mwake, kusema kumsaidia yeye kuhudhurisha nia. Lakini tofauti nia na azma, tofauti nia na nini? Na kuazimia. Kuna kuazimia na kuna, sijui kama kuazimia ni Kiswahili, lakini yani kuazimia jambo ama kupanga kufanya jambo, kutaka kufanya jambo na kutia nia. Nia kisheria ni muqtarinan bi fi'li, ni jambo la kwamba ni nia huwa ni pale unapofanya lile jambo. Katika udhu nia ni pale unapoosha, unapoanza kuosha uso. Katika kuswali nia ni pale unapotia takbiratul ihram, ndo nia.
Hivyo pale unapoanza kuoga unatia nia ya kuoga, kisha unahakikisha kwamba yale maji yamefika katika kila sehemu katika kiwiliwili chako. Kwa hivyo kama mwanamke nywele zote kila sehemu zifike. Kama ni mwanamume si mwanamke, sehemu ambazo kwamba ni zenye za kufichika, makwapa ama ila dhalika, sehemu zozote ambazo kwamba kuna mkunjano mkunjaniko, wale watu ambao ni wazito sana, ahakikishe ambapo maji yanafika katika kila sehemu katika kiwiliwili chake. Ndo nguzo ya pili. Kwa hivyo hizo ni nguzo mbili, kutia nia na kufikisha maji katika kila sehemu. Kisha kuna sunna zake. Sunna ni kwamba uondoe najasa kwanza, kama ulikoko una haja umalize haja yako, ufanye istinja, kisha utawadhe, kisha ndio uwe uoge. Katika baadhi, yani kuoga, uanze kuoga upande wa kulia, kisha ndo upande wa kushoto, kuoga mara tatu tatu. Hizi zote ni sunna, lakini muhimu kwa kila anayenisikiza, kwa kila ambaye kwamba amepata kuwajibika kuoga, ni kutia nia na kufikisha maji katika kila sehemu katika kiwiliwili chako.
Ustadh, tukibakia hapo hapo kwa kuoga, kuna ile tunaambiwa maji yale umetumia yasiingie ndani ya bucket ile unatumia kuogea. Sijui kama umenipata.
Nakupata vizuri sana.
Ama mkono wako usiingie, like usishike hayo maji yako ndani ya bucket.
Allahumma salli ala Muhammad. Kuna kazi ikiwa taka tuifupishe ile fikihi yote katika kipindi kimoja, lakini hii ni masala ya maji ambayo kwamba wafaa kuoga nao ama kujitahirisha nao, sawa kama ni kutawadha ama ni kuoga. Maji ni sampuli tatu. Kuna maji tahur ambayo kwamba waweza kutumia na waweza kuondoa nayo hadathi, sawa ni ndogo kuudhu ama kuoga. Na kuna maji ambayo kwamba ni mustamal tahir. Haya maji ambayo kwamba ni mustamal waweza kutumia katika mambo mengine isipokuwa katika kuondoa hadathi. Kwa hivyo maji muhimu kwa mustamal lini? Pindi inapotumika. Mfano umechukua maji ukaoga nayo, yani ukaosha nao sehemu katika kiwiliwili chako, kisha ukatukua yale yale maji yakaingia katika ndoo yako, ukachukua tena itakuwa yale maji tayari ni mustamal. Kama vile kutukua maji mfano ukaosha mkono katika wakati wa kutawadha, kisha ukachukua yale yale maji yaliyomwagika sawa katika ndoo ama katika kopo ukaosha nao kwingine, yale maji tayari yakishatumika huwa ni mustamal. Ila tu tofauti katika udhu na ghusli ni kwamba mfano tunasema maji ni mustamal. Sasa kichwa si ni moja katika kiwiliwili cha mwanadamu katika kuoga, ameosha kichwa, yale maji yaliyokoshwa kwenye kichwa ndio yalifika kwenye kifua, ndio yakafika kwenye miguu, ndio yakashuka kadha. Je, ni mustamal? La, yale maji mamoja, lakini yakiwa yame infasala an jismi, yameachana na mwili wake, mfano yametoka katika mwili wake yakaingia kwenye ndoo ama ila dhalika. Kwa hivyo ni bora mtu kuweka ndoo kando, akaoga kando, akahakikisha kwa kadri anavyoweza kwamba yale maji anayotumia kuoga yasiwe ni mustamal, yasiwe ni maji ambayo kwamba yamerudi katika chombo kile kile, akawa anatumia yale yale. Wallahu a'lam.
Naam ustadh, kuna wanawake ambao ni hifdhul Quran. Sasa analazimika kusoma Quran, anaweza kusoma Quran kwa kutoshika Quran, kwa kuwa amelazimika hafai kugusa ile Quran wala kuishika.
Na hafai pia kusoma, sisi tushasema kwamba katika mambo 10 ambayo kwamba mwanamke mtu hafai kufanya akiwa na hedhi.
Je, kama ni mwalimu hawezi pia kufundisha?
Ama ile kuisoma kama kinga.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Hapa kuna masala mawili, kuna kusoma kwa ajili ya kusoma Qur'ani, na huyu mfano ni mwalimu au ni mwenye kuhifadhi Qur'ani lakini atakufanya murajaa. Na hili lakini tukitazama kwa kina, murajaa ama tunasema murajaa sio revision, inaweza kufanyika bila kusoma Qur'an. Nini maana kusoma? Nini maana kusoma? Leo ukiambiwa leo hufai kusoma Qur'an, kwako wewe maana yake nini?
Hufai like kuishika, kuisoma kabisa.
Maana ya kusoma nini? Unaweza usishike, umehifadhi.
Kwa ile kuisoma kimaneno.
Maana yake ni Kusoma huitwa kusoma kisheria ikiwa unaweza kujisikia wewe yale maneno. Mfano, mswahafu umefunguliwa, nikapitisha macho tu. Kuna watu wasoma kwa macho, sio? Au nikasoma kimoyo moyo, au nikasoma kwa tumbo, wenyewe wasema, wama ila dhalika. Kwa maana hukutamka yale maneno, na hata kama umetamka haukutamka kwa kiwango ambacho kama unaweza kujisikilizisha, haina neno. Lakini
Kusoma na msomaji lakini kimoyomoyo.
kusikia msomaji, aya, ndio hiyo kusoma kimoyo moyo. Ndio maana nikasema kuna, kwa hivyo kusoma ambapo kwamba haifai kusoma ni kusoma kwa kiwango cha wewe ambapo kwamba wewe waweza kujisikia katika hali iliyotulia. Sio bwana kuna fujo hapa kwa hivyo mimi sijisikii nitasoma kwa sauti, la, katika hali ya utulivu kama hivi tulivyo, ukawa wewe wasoma bismillahirrahmanirrahim wajisikia tayari. Lakini ikiwa wewe wasoma kwa kadri huwezi, hujisikii, mfano wasoma kwa macho, kwa moyo, ama ila dhalika, haina wasiwasi. Lakini je, kusoma kwa kadri ya kujisikia inafaa ama haifai? Hiyo ndo haifai. Kwa hivyo huyu hafidha lilqurani aweza akafanya murajaa kwa kuangalia, aweza fanya murajaa kwa kusikiliza Qurani, kwa sababu watu wengine hushika zaidi kwa kusikia. Kuna watu tulipokuwa tusoma university tukifundishwa katika sampuli za murajaa, kuna watu washika haraka kwa kuona na kuna watu washika kwa haraka kwa kufanyaje, kwa kusikia kutoka kwa mwenzake. Yani mtu akishika kile kitabu kama ni notes akazishika akazisoma, yeye anahifadhi haraka kuliko kusoma mwenyewe, sio? Kwa hivyo huyu mwanamke ambaye ni hafidha al-Quran, hiyo ndo ndia sahali ya kufanya. Lakini ikiwa ni mwalimu ama ni hafidh al-Quran, hana budi. Sisi kwetu Shafiia, mwanamke ama mwenye janaba hafai kusoma Qurani kwa ajili ya kusoma Qurani. Ikiwa unasoma kwa ajili ni uradi, ni kinga, ni adhkar, qul wallahu, qul rabbil falaq, qul rabbin nas, ni dua, haina neno. Yosoma kwa ajili ya kusoma Qurani haifai. Ila mwalimu yani ambaye kwamba mfano atakosa mshahara wake, atafutwa kazi kwa ajili ya hali kama zile, na ni hali ya mpata mwanamke katika kila mwezi, si Ramadhani ama ndani nje ya Ramadhani. Kwa hivyo kwa sahala yake yeye, ikiwa hana budi, mfano aweza kufanya kwamba ikija time ile akachukua duty ya kusikiliza wanafunzi, sio kuwasomesha. Maana kusoma kusomesha kuna tofauti. Waweza kuwa kazi yako wewe this time hii wiki ni kusikiliza tu bila kutoa darasa. Aweza fanya hivyo, haikuwa na budi, yani lazima afuate kauli ya Imam Malik kwamba aweza kusoma Qur'ani kama ni mwalimu kusomesha. Tamam, kauli ya madhhab ya nani? Ya Imam Malik. Lakini pia yeye naye haruhusu kushika mswafu. Ni tofauti. Kwa hivyo kushika na kusoma ni mambo mawili tofauti.
Tukimalizia, nimekukata kauli? Aha. Tukimalizia, mambo yapi mwanamke afaa afanye akiwa na haidh? Yaani nini imekubaliwa?
Wallahi swali hili lafaa liwe kinyume.
Ibada kati ya hizo ibada.
Ukishajua yapi hufai kufanya, yalobaki wafaa kufanya. Mfano waweza kuleta adhkar, mfano waweza kuleta dua. Na hili yani ni jambo muhimu sana, watu hawafahamu kwamba wewe ukiwa tabia yako ilikuwa ni kusimama usiku, kuhuisha usiku, usiache, kwa sababu katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba inna lillahi fi llaili la sa'atun la yasalu Allahu fihi al-'abda min amri ad-dunya wal akhirati illa ata. Kuna saa, au kama qala katika Sahih Muslim, kuna jisaa katika usiku ama lisaa katika usiku ambalo kwamba mtu hamuombi Mola wake chochote katika mambo ya dini na ya dunia isipokuwa humpa. Hasa wewe kama ulikuwa ukuinuka usiku kufanya ibada, usiwate kuinuka kumwomba Mola wako, usiwate kuinuka kuleta adhkar, kuleta istighfar, walmustaghfirina bil ashar, wale wenye kuleta istighfar wakati wa maladako. Kwa hivyo usiwache kuleta zile adhkar, waweza kuendelea kusoma, kusikiliza Qur'ani, waweza kuendelea kusoma adhkar, waweza kufanya kusoma dua, waweza kutembelea wagonjwa, waweza kutoa sadaka, kila kitu pasina hizi 10 tulizozitaja waweza kufanya.
Naam, Ustadh, nafikiri muda umetupa kisogo. Your final thought.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wallahi Ya mwisho ni kujihusia nafsi yangu na kuhusia dada zangu kwamba wasijisahau katika hali ya haidh. Haidh haimkate mtu mafungamano yake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Imemkataza mwanamke katika kufanya mambo fulani, lakini mlango wa ibada ni mlango mpana sana ambao kwamba mwanamke hafai kujisahau. Wengi hujisahau, mimi niko kwenye hedhi. Bali wengine katika shida zinazofanyika ni kwamba hutangaza kwamba yuko kwenye hedhi. Hiyo si katika murua, si katika adabu za Kiislamu. Wengine mfano wewe unaruhusiwa kula, kufungua hufungi, sio? Kwa hivyo utakula mbele za watu. La, hata kama ni ndugu zako nyumbani haina haja. Why should you expose yourself? Bali wengine waweka kwenye social media, mtu aingia Snapchat kwamba yuala, so what? Umuonesha nani? Waelekea wapi? Unafahamu? Heshima, ihtiram, adab za Kiislamu hazimpi mtu tabia hiyo. Okay, kula kwake ni halali, hafai kufunga, ale, lakini haina haja kuifanya mbele za watu, na pia asisahau kwamba bado ana mafungamano na Mola wake. Ainuke usiku wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, alete istighfar mchana akiwa yuwapika, akiwa katika kila hali, asikate mafungamano yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.
Naam, Naima.
So I think, Ustadh, I think it's wise kwa sisi wanawake, since tuna mambo mengi inafanyika, kama mtu pale nyumbani iweze ka timetable. Vile unaweza tengeza watoto wako timetable ya shule, unaweza weka timetable yako specifically ya Ramadhan. Uweke kama 3 to 4 am ni wakati wako labda wa kufanya adhkar, hata kama uswali, ustadh amesema kama utafanya adhkar, kama utatoa dua zako, dua saa hiyo za kubaliwa zaidi, ndio ustadh? Yeah. Like you can always plan yourself. Tafuta timetable, dedicate it, jiandikie tu wewe mwenyewe. Hii wakati tu hii wakati nitakuwa napika, hii wakati tu hii wakati nitakuwa nafanya kitu fulani, which is the most important thing. I think sote tunataka tupate the best out of Ramadan. So we should also do the best to get the best.
Yep. So mpenzi mtazamaji, natumai umefaidika na mada yetu ya leo. Mpaka wiki ijayo, masalam.